Karibuni darasani jamani, kama ni mgeni subscribe. Leo nitakwenda kuwafundisha jinsi gani ya kurepea distress butterfly locks kama ambavyo wengi mmekuwa mkiita. Hii nywele ina mwezi na nusu, umeona ilivyokaa, yani ni still bado inaonekana ni mpya na ni moja kati ya hairstyle ambayo niliwaambia inadumu muda mrefu sana. Kwa wale ambao mnapenda nywele ambazo zinakaa, basi hii itakufaa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa unachopaswa kuangalia ni nywele yako imekuwa katika hali gani. Je, nywele ya chini imeshaanza kuota? Kama ndiyo, basi itakuwa ni muda sahihi wa wewe kuanza kurepea nywele yako. Rasta natumia ni Passion Twist kutoka Darling Tanzania, na ndio rasta ambayo nilitumia kusukia nywele hii ya distress. Na kati naweza nikasema kama wewe ni mfuatiliaji wetu, basi wengi mnafahamu nywele nilisuka kupitia YouTube channel hii, na leo tena nakwenda kurepea. Nitakuwekea before and after sababu hii nywele mwanzoni ilikuwa ni ndefu, leo tumeipunguza imekuwa ni fupi, yani katika bob style. Kwa unaweza ukasuka nywele yako ndefu na bado ikawa ni okay. So hii ni passion twist, tunaenda kusokota upande wa chini, lakini tutasokota kuelekea upande wa kushoto kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo tutaifanya kama tunaisuka, lakini hii hautotumia nywele nyingi kwa sababu tayari una nywele nyingine ndani. Umeona chini ukiisokotea hiyo nywele ni kidogo tu, yani katika ile nywele moja unaichambua labda mara mbili hata mara tatu. Afu kile kidogo tu ndo unakitumia katika kutwist upande wa chini kuelekea upande wa juu. Kwa hiyo unajikuta kwamba nywele unaweza ukaisuka, lakini still bado ni nywele zako zinaendelea kukua kwa sababu hii hairstyle ni very protective, haikati nywele. Lakini pia jitahidi kuwa ni mtu ambaye unapaka mafuta mara kwa mara katika ngozi yako, kwa sababu watu wengi wamekuta mtu anasuka nywele kama hii lakini still hazitunzi vizuri. Okay, nywele hizi zinadumu. Ili zidumu vizuri zaidi, zisikuwashe, basi jitahidi kupaka mafuta wakati wa unaitunza nywele hii. Lakini wakati wa usiku jitahidi kutumia kofia ambazo ni za satini special kabisa kwa ajili ya kulalia. Umeona nywele yetu ilivyokaa vizuri. Yes. Lakini pia naomba nikwambie kwa wewe ambaye unatamani kuja kujifunza katika chuo chetu, jamani, tunawakaribisha sana. Tunatoa mafunzo ya urembo na ususi kwa ujumla. Kwa hiyo karibuni sana katika chuo chetu. Ada yetu ni nafuu mno. Kwa wale ambao mnatoka mikoani pia naomba niwaambie kuna hosteli na hosteli zetu ni nzuri zaidi. Mbali na hapo, nakukumbushia tu kwa wewe ambaye ni mgeni, basi hakikisha umesha subscribe channel hii ya Farida Othman, kwa sababu sisi kila siku tutakufundisha kitu kipya. Yaani kila siku tuna kitu kipya kwa ajili yako. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kujifunza na sisi taratibu kabisa, ukaendelea kujiongezea ujuzi. Kwa hiyo in case labda una saluni, hata mteja amekuja na akwambia anataka arepee nywele yake ya distress, basi utatumia njia hii ambayo sisi tumekuelekeza. Umeona? Yaani ni njia rahisi, lakini utakuwa na uwezo wa kujipatia kipato kwa namna moja au nyingine. Na kila siku tunaambiwa kwamba nia yetu ni kila mmoja aweze. Yaani nia yetu kubwa ni wewe unufaike na mafundisho yetu. Tutajitahidi kugusa kila sehemu, kila nyanja ili tu kuhakikisha kila mmoja anakipata kile ambacho anakihitaji. Na in case hatujagusa chochote ambacho anakihitaji, basi usisite kutuandikia katika sehemu ya comment hapo chini na tutakwenda kukufundisha kwa uzuri na upendo zaidi. Yeah, mbali na hapo, katika screen unaiona namba yetu ya simu, lakini pia unaweza ukatufollow kupitia Instagram page yetu ya Farida Makeup Artist. Na kwa wale ambao mfahamu tulipo, tunapatikana Tegeta, Tanzania, Dar es Salaam. And finally, this is our final look. Ni nzuri, nzuri, nzuri mno, yani inadumu sana. Hii unaweza kukaa nayo hata miezi 6. Cha muhimu tu uitunze nywele yako. Makeup ni kutoka Makeup Store. Kwa wale ambao mtahitaji vifaa vya makeup, seti nzima utaipata kwa shilingi 200,000.
Habari, karibuni.
Sema asante na endelea kwa nasi.
Leo tumekwenda kuwaletea makeup bag kama hizi ambazo unaziona. Ni nzuri nzuri mno, lakini pia nikwambie tu jipatie makeup bag zako zikiwa na vifaa kwa shilingi 300,000, okay? Katika begi ambayo utaipata kwa shilingi 300,000 na vifaa vyake, ndani utakuta vifaa vyote vya makeup. Yani begi lako litakuwa liko full na vitu vyako vyote kwa ajili ya kufanyia makeup. Unaweza ukapamba maharusi, Unaweza ukampamba mteja rangi yoyote ile. Na uzuri wa hizi makeup bag jamani, unaweza ukaenda sehemu yoyote ile ambayo unaenda kufanyia makeup, unakuwa umevipanga vitu vyako vinakuwa safe zaidi. Na katika seti ambayo tutakuwekea katika makeup bag hii, makeup zetu ni nzuri, hazichuji, zinakaa muda mrefu. Vile vile tutakufundisha bure siku 3 jinsi gani ya kufanya makeup. Kwa unaponunua vifaa kwetu, no matter what, unajua au haujui, utakwenda kuongeza ujuzi kupitia madarasa yetu ambayo tunafundisha. Tutakufundisha kwa ukaribu na upendo zaidi ili upate kujifunza zaidi. Nimekuwa nikipost jamani.